Nyingine ambayo ni siri ya mwisho 8, siri usaidi namima wa tadrib. Hii ni siri ya kutilia fitna na kutongeleza na kuharibu. Kuna watu wengine hutumia siri ya kutetesha. Ataona watu wawili wapendana, atakwenda kumtia maneno huyu, amtie maneno huyu. Ukitazama watu wameteta, mke na mume asikizana, atamtia maneno mke, atamtia maneno mume, watachukiana. Mtu na mwanawe atatia vita, mwanafunzi na mwalimu wake atatia vita, rafiki na rafiki yake atatia vita. Watu kuna namima, hili namima ndio mbaya zaidi. Ndio tukaambiwa wal fitnatu akbaru min al-qatl wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Mwenyezi Mungu asema fitna ni kubwa zaidi kushinda kuua, na fitna ni mbaya zaidi kushinda kuua. Sasa swali, kuua kuua na fitna itakuwaje? Fitna iwe kubwa kushinda kuua, na kuua kubwa, kuua ni kidogo. Wewe kumtia mtu sumu ukamuua, basi ukashikwa ukauliwa, ama usishikwe kuishi. Lakini fitna unaweza kutetesha mji mzima, unaweza kutetesha family nzima, unaweza kutetesha wanafunzi wazima, unaweza kutetesha majirani wazima. Sasa fitna ya dhuru watu wote, lakini kuua ni mtu mmoja ndio kaka alfitnatu akbaru min alqatl. Na Mtume akasema alfitnatu daima laana Allahu man iqadhaha, fitna imelala, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuiamsha. Na sisi tunapenda kuamsha fitna, tunapenda kutia fitna, tunapenda kutengeneza, tunapenda kuchochea, kuwasha moto. Siku hizi kuendelea na usawa ni kutia fitna, na watu wengine wanakitia fitna ndio anajipendekeza yeye, kumbe ndio anajitukiza yeye. Na ile fitna unapomtilia mtu, basi wewe utatiwa fitna. Kama tadini tutana tit for tat, ukifanya mtu atafanyiwa. Na yule mwenye kutia fitna, na yeye ndio huduma yako akapeleka kule. Ilikuwa hakuna hodari wa kuzizima fitna kama Habib Sheikh Saidi. Sheikh Saidi ukaenda kumwambia fulani amekusema kadhaa, fulani amekusema kadhaa, nakwambia vizuri sana. Fulani sasa nini kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa basi atamtuma mtu, hebu nitie yule fulani. Sio sema fulani amesema, mwite. Ataitwa na wewe kwa kwako. Hapa ananiambia, msema huyo anasema nini? Basi hapo utakuwa hodari kusema. Wewe usema huyo, hebu sema. Ulikuwa atafanya ile fitna. Alikuwa akizima fitna na nini? Kwa sababu kuna watu wengine hukuletea maneno, Waswahili kwambia wenye kukupa kitu hakuna, lakini wenye kukupa maneno wako. Maneno wewe unataka maneno tu utapata tele, utakwambia ile, utakwambia ile, fulani ni hivi, fulani ni hivi, fulani ni hivi, fulani, kana kwamba yeye ndio malaika. Lakini mwenye kupa nini tena ajabu, wengine hutia fitna kwa kwamba hata hakuna kama usingizia hasa yule fulani ni mwizi, yule fulani mzinifu, yule fulani ana tabia hii, yule fulani tabia mbaya, yule tabia hivi. Yaani amtia fitna mwenzake, atakakumharibia jina lake, atakumharibia bahati yake, atakumharibia vile namna anavyopendwa na watu. Watu wengine waharibia, wajua Waswahili kuambiwa na kidole wacho hudoleka, ukinoa kitu kitanoleka. Waweza kutoa bamba ukaliokota ukatia makali kisha ikakukata. Hilo bamba tuje moyo. Na zile fitna zikiingia,